Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha 4 wahitimu wote wa shule ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Tunafahamu kwa mwaka 2021 haya ndiyo matokeo ya wanafunzi wa kidato cha 4, na miongoni mwa orodha ya wanafunzi bora ambao wamefanya vizuri kwa shule zote ambazo zinapatikana nchini Tanzania kwa upande wa kidato cha 4 ni wanafunzi 10 bora ambao nimekuletea orodha yake hii hapa, ambapo shule ya St Francis imekuwa ni shule ambayo imeongoza kwa kutoa wanafunzi wengi zaidi ambao wameingia kwenye hii 10 bora ya wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wamefanya vizuri zaidi. Orodha ni hii hapa ambayo imeongozwa na mwanafunzi wa kwanza ambaye anaitwa Consolata Prosper Luguva ambaye huyu ni mwanafunzi wa St Francis Mbeya. Lakini mwanafunzi wa pili anaitwa Butoi Ernest Kanzaga ambaye yeye ni mwanafunzi wa pili kitaifa ambaye ni mwanafunzi pia wa St Francis. Namba 3 imechukuliwa na Wilhemia Steven, huyu akiwa pia ni mwanafunzi wa St Francis. Namba 4 pia imechukuliwa na mwanafunzi wa St Francis ambaye anaitwa Cornel John. Namba 5 pia imekwenda kwa Mary George Ngoso ambaye ni mwanafunzi wa St Francis. Namba 6 imechukuliwa na Holly Beda Limo ambaye yeye ni mwanafunzi wa Bright Future Girls ambaye ndio ameingia kwenye hii orodha ya wanafunzi 10 bora wa kitaifa ambao wamefanya vizuri kupitia elimu ya kidato cha 4. Namba 7 imechukuliwa tena na mwanafunzi wa St Francis ambaye anaitwa Brandina. Namba 8 anaitwa Imamu Suleiman ambaye yeye ni mwanafunzi wa Feza Boys. Namba 9 ni mwanafunzi kutoka Ilboru, yeye anaitwa Mfalme Hamis Madili. Namba 10 imekwenda kwa mwanafunzi pia wa shule ya St Francis ambaye anaitwa Clara Stratton. Unaweza ukaona ni jinsi gani shule ya St Francis imeweza kuongoza kwa kutoa wanafunzi wengi zaidi ambao wamefanya vizuri kwenye kiwango hiki cha elimu ya kidato cha 4. Matokeo yametoka hii leo, na kama utakuwa na mwanafunzi wako, ndugu yako ambaye hajapata taarifa juu ya matokeo kutoka, basi ni wakati sasa hivi wa kutazama, ambapo kwenye Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kupitia website zao za mitandaoni wameweka matokeo haya yote ya kidato cha 4. Kwa hivyo unaweza mkaangalia sasa hivi na kujua mtoto wako, ndugu yako ama wewe mwanafunzi wa kidato cha 4 kwa mwaka huu Mungu amekubariki kuchukua nafasi ipi na ni viwango vipi ambavyo umeweza kuvipata. Lakini kongole kwa hawa wanafunzi 10 ambao wamefanya vizuri, na pia kongole kwa shule ya St Francis kwa kuendelea kuonyesha ni jinsi gani wameendelea kutoa elimu bora, kwa sababu nakumbuka hata mwaka jana waliingia kwenye orodha za wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kwa hivyo inaonyesha ni wazi ni jinsi gani shule ya St Francis inaweza kutoa wanafunzi ambao wana uweledi wa juu sana. Na ukiangalia hapa kwenye hii orodha ni wanafunzi takribani wanafunzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wanafunzi 7 wametoka kwenye shule ya St Francis. Alafu wanafunzi wengine hawa watatu ndio mmoja ametoka Bright Future Girls, mwingine ametoka Feza Boys na mwingine ametoka Ilboru. Unaweza ukaona hapo. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia itakuwa vyema kama utatufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo TZ Trends Media.